Yes, bana, siku jana licha kwamba walishinda goli 4-1, klabu ya Simba walionyesha uwezo mzuri sana katika umiliki wa mpira na mmoja wa wachezaji ambao walikuwa wamefanya vizuri sana katika mchezo ambao ulifanyika siku ya jana ni Francis Nyambura Kahata ambaye mwenyewe anajiita Kachi, na alikuwa ni mmoja ya wachezaji ambao walikuwa katika mpango wa kutemwa na klabu ya Simba kama ambavyo taarifa zilikuwa zikisambaa na kujadiliwa kwa kasi, la hatimaye klabu ya Simba wameweza kutoa tamko kuhusiana na swala zima la Francis Kahata kuendelea kubaki katika kikosi cha mwalimu ambaye anafahamika kama Didier Gomes kama ambavyo amekuja. Bana, tamko gani? Ukitaka kujua kwamba Simba ametoa ufafanuzi gani, hakikisha unabaki na mimi mwanzo mpaka mwisho. Lakini vile vile hakikisha kwamba una subscribe na kubonyeza alama ya kengele ili wa kwanza kupata matukio pamoja na habari kama ambavyo tunakuwekea katika chaneli yetu. Bana, lakini mbali na kile ambacho Francis Kahata alikifanya siku ya jana, lazima utakubaliana na mimi ya kwamba Rally Bwalya pia alikuwa ni moja ya wachezaji ambao walifanya vizuri sana. Ukiachana na bao ambalo alifunga dakika 38, Bwalya alionekana kucheza kwa utulivu eneo kiungo ya juu, jambo lililokuwa linawapa kazi mabeki wa Al Hilal kumkaba, na kiukweli Rally Bwalya alichangia lango la wapinzani wao kuwa na presha, huku mabeki wakimpa umakini wa kumdhibiti, na ikumbuke huyu sio mshambuliaji jamani, kiungo, lakini kwa kile ambacho alikifanya jana, mimi na imani utakubali kwamba jamaa alifanya mambo makubwa. Lakini achana mbali na Rally Bwalya, kuna jamaa ambaye anafahamika kama Clatous Chota Chama Mwamba Lusaka, mmoja wa wachezaji ambao wanapewa nafasi kubwa sana katika klabu ya Simba na mmoja wa wachezaji ambao wanalipwa mshahara mkubwa sana. Siku ya jana Clatous Chota Chama alicheza bila presha, akisambaza pasi za upendo. Wakati mwingine yeye mwenyewe anaingia ndani kujaribu kufunga, na katika swala hilo zima aliingilia majukumu ya Meddie Kagere ambaye alimpatia pasi mara kadhaa, na Meddie Kagere tuliona siku ya jana hakuwa katika ubora na alishindwa kufunga, swala ambalo lilisababisha baadaye akatolewa nje na akaingia mshambuliaji ambaye anafahamika kama Chris Mugalu, ambaye pia mashabiki walimlalamikia kwa namna ambavyo Mugalu alicheza mpira, ni kwamba alishindwa kuwapa pasi wenzake ili wafunge. Actually Mugalu walimtafsiri kama mchoyo. Lakini achilia mbali na hilo, kuna Mohamed Hussein Shabalala, huyu beki kila siku amekuwa katika ubora wake, na siku ya jana lazima utakubaliana na mimi kwamba ni moja ya wachezaji ambao walionyesha uwezo mzuri sana kutokana na ujio wa beki mpya katika klabu ya Simba. Juzi nilikusogezea taarifa ya kile ambacho alikizungumza Mohamed Hussein Shabalala ya kwamba kwa upande wake atahakikisha kwamba anafanya mazoezi kwa udi na uvumba kuhakikisha namba yake inabaki pale pale, licha ya kwamba amekuwa akicheza namba 1 na Gadiel Michael Kamagi, lakini kwa siku ya jana kutokana na kile ambacho alikionyesha Mohamed Hussein ataendelea kubaki kwa beki bora ambaye amekuwa akiingia mara kadhaa katikati kuhakikisha kwamba anashambulia. Mohamed Shabalala ni beki namba 3, lakini siku ya jana alicheza mpaka namba 11, kitu ambacho kilikuwa ni kikubwa sana na kimekuwa ni tofauti sana, na amekuwa ni moja wa walinzi kutoka Tanzania ambao amekuwa akifanya vizuri sana. Lakini achilia mbali na hilo, kuna jamaa ambaye anafahamika kama Bernard Morrison aliingia katika dakika za nyongeza, lakini alichokifanya ni kikubwa, swala ambalo lilizua mijadala katika mitandao ya kijamii. Dakika ya 80 na dakika ya 89 Bernard Morrison alikwenda mara mbili nyavuni, ambako dakika 86 Bernard Morrison aliingia ndani ya eneo la 18 na kufunga goli kwa mguu wa kushoto, na huku dakika ya 89 Bernard Morrison akionyesha kiwango cha juu kwa kupiga mpira ambao alipatiwa pasi na mmoja wa wachezaji wa klabu ya Simba, na goli lake lilikuwa ni moja ya magoli ambayo kiukweli alikuja kuzungumziwa sana. Lakini achilia mbali na hilo, kuna jamaa ambaye anafahamika kama Tadeo Lwanga siku ya jana pia aliweza kuonyesha uwezo mzuri sana. Tadeo Lwanga bana ni moja ya viungo ambaye inaonekana amekuwa mrithi sahihi wa Jonas Mkude kwa namna ambavyo alicheza. Of course ni moja ya wachezaji ambao waliokoa magoli mengi sana Simba, ambao alikuwa anatamani kufungwa, lakini kitu kikubwa ambacho alikifanya Tadeo Lwanga ni kuhakikisha kwamba anaondosha magoli ambayo Al Hilal wangewafunga klabu ya Simba. Lakini achilia mbali na hilo, kuna wachezaji wengi sana siku ya jana, lakini kikubwa ambacho tunataka tukijadili ni kuhusiana na Francis Kahata pamoja na Bernard Morrison na hatima yao ndani ya klabu ya Simba. Bana, katika swala ambalo limejadiliwa sana ni swala hawa kuondoshwa katika kikosi cha mwalimu, lakini kwa namna ambavyo siku ya jana walionyesha kiwango cha juu na hatimaye klabu ya Simba wamezungumza kwa undani swala hilo na kusema ya kwamba kwa upande wa Francis Kahata atatumika katika mashindano ya kimataifa, na maanisha klabu bingwa barani Afrika, na katika ligi ya ndani atakayekuwa anatumia nafasi yake ni Perfect Chikwende ambaye tayari usajili wake umeshakamilika TFF.
Lakini achilia mbali na hilo, kwa upande wa Bernard Morrison pia atatumika sehemu zote, ni kwa na maana katika mashindano ya kimataifa pamoja na mashindano ya ndani, na huku wachezaji ambao wamesajiliwa kama Junior Lokosa watakuwa wanatumika tu katika mashindano ya kimataifa na hawatotumika katika ligi ya ndani kutokana na uwezo ambao mastrikers wamekuwa wakionyesha. Bana Junior Lokosa mkataba wa miezi 6 ambao una kipengele cha kumuongezea mwaka mmoja kama atafanya vizuri, lakini achilia mbali na hilo, kwa Perfect Chikwende ni tofauti, kwa amepewa mkataba wa miaka 2, ndio maana amekuwa akipewa nafasi ya kutumikia Simba nje ndani katika mashindano yote ya kimataifa pamoja na mashindano ya ndani. Perfect Chikwende amepewa nafasi hiyo, lakini achilia mbali na hilo, kitu ambacho ulikuwa ukifahamu ni kwamba kutokana na kile ambacho CAF walikizungumza katika sheria zao ni huenda kukawa na mabadiliko kampa nafasi Perfect Chikwende ambaye ameandikwa kwamba atatumika katika mashindano yote, lakini sheria za CAF ni kwamba mchezaji haruhusiwi kuvitumikia vilabu viwili katika mashindano ya klabu bingwa barani Afrika ndani ya msimu mmoja, na swala hilo linaweza likawa gumu kwa Perfect Chikwende. Bana, hiyo ndiyo hatima ya Bernard Morrison pamoja na Francis Nyambura Kahata katika kuelekea mashindano ya kimataifa na kile ambacho mlikuwa mnakisubiria kwa hamu kujua hatima ya hawa wawili, na hatimaye klabu ya Simba wameweza kuliweka sawa swala hilo na kuona ni namna gani ambavyo wataweza kutumikia klabu ya Simba katika msimu huu wa 2020 2021, msimu pia ambao wanapambania katika klabu bingwa barani Afrika. Lakini katika kikosi ambacho kilicheza siku ya jana, tungependa tukuchambulie kidogo ya kwamba huenda ni nani na nani ambao wanaweza kufanya vizuri sana kimataifa kutokana na namna ambavyo alicheza siku ya jana. Ebana, pale golini bado mimi namweka Aishi Manula. Da, Kakolanya siku ya jana hakufanikiwa kuperform vizuri sana kama ambavyo amekuwa akifanya Manula, ambaye tunajua kwa siku za karibuni atarejea kutokana na timu ya taifa siku ya jana kuondoshwa katika mashindano na Guinea ambako walidraw goli 2-2. Aishi goalkeeper ambaye amekuwa bora zaidi na anakuwa bora zaidi kila kukicha, na katika kikosi cha Simba ndiye ambaye nampa nafasi ya kubaki pale golini ukimlinganisha na magolikipa wengine kama Beno Kakolanya pamoja na Ali Ali ambao pia wamekuwa hawafanyi vizuri sana. Lakini namba 2 pale bana atabaki Shomari Kapombe ambaye siku zote amekuwa ni bora zaidi katika nafasi yake, na namba 3 atasimama Mohamed Hussein Zimbwe Junior ambaye katika kikosi cha jana amefanya vizuri sana. Lakini chini na hilo kuna wachezaji wengine ambao namba 4 atazidi kusimama Joash Onyango, licha ya kwamba siku ya jana hakuwa na mchezo mzuri sana, lakini Joash Onyango amekuwa ni moja ya mabeki ambao wamekuwa wakilinda vizuri, na katika nafasi ambazo amekuwa akizipata Onyango amekuwa akidhihirisha swala hilo. Lakini achilia mbali na hilo, namba 5 anasimama Serge Pascal Wawa ambaye ni mzoefu mkongwe kutoka Afrika Coast, amekuwa akifanya vizuri sana katika michezo ambayo amekuwa akicheza. Siku ya jana mwalimu alimwanzisha bench, lakini Serge Pascal Wawa utakubaliana na mimi kwamba ni moja ya mabeki ambao amekuwa akifanya vizuri. Lakini namba 6 pale kuna Tadeo Lwanga pamoja na Jonas Mkude. Hawa jamaa wamekuwa katika ubora wao, lakini kimataifa nampa nafasi Jonas Mkude kutokana na namna ambavyo amekuwa na uzoefu, amekuwa na utulivu, na kizuri ambacho Jonas Mkude amekuwa nacho ni kuhakikisha kwamba timu yake inashinda hasa pale ambako anacheza. Lakini Rally Bwalya kama ambavyo amekuwa akifanya vizuri sana, kuna Clatous Chota Chama, Perfect Chikwende pamoja na Luis Jose Miquissone. Hawa ni wachezaji hatari zaidi, lakini kutokana na sheria za CAF ni kwamba Chikwende anaweza akaikosa nafasi, hivyo nafasi yake nampa Francis Kahata pamoja na Bernard Morrison ambao ni wachezaji ambao wamekuwa wakifanya vizuri sana. Na pale katika upande wa striker na mwache John Raphael Bocco ambaye siku zote amekuwa ni bora zaidi licha ya kwamba kumekuwa na ujio wa Junior Lokosa. Bana, mimi nachokuomba usahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele na uniambie kwamba ni mchezaji gani ambaye kwa upande wako unahisi anakuwa ni bora na anastahili kuwa katika kikosi cha kwanza cha mwalimu. Na kikubwa ni shukrani sana kwa kuwa ambao umechukua muda wako na kusubscribe katika channel yetu. Wewe ambao unachukua time kwa ajili ya kufuatilia matukio pamoja na habari kama ambavyo yanatufikia katika meza yetu ya habari. Mimi kazi yangu ni kukuburudisha, kazi yangu ni kukufahamisha kile ambacho unapaswa kukifahamu kuhusiana na masuala mbalimbali ya kimichezo. Bana, behind the MIC ulikuwa nami the update yako, the super special boy ambaye kila siku nachukua time kwa ajili ya kukufahamisha haya ambayo unapaswa kuyafahamu. Usahau kusubscribe na ubonyeze alama ya kengele. I'm out.